Ambacho tunazungumza michezo ndio kitu pekee ambacho kinakula muda wetu na kujadili mambo baadhi ya vitu ambavyo vinatokea katika eneo hilo. Mara baada ya Simba Sports Club kushinda ama kufuzu katika hatua inayofuata katika mchezo wao wa jana dhidi ya Gaborone, mchezo huo ambao ulipigwa pale katika dimba la Benjamin Mkapa, mambo yakawa ni mengi, wanasimba wenyewe wakizungumza kwao kwamba wameshinda, lakini kuna wachezaji hawaelewi, wengine wakifika mbali kusema wameshinda, lakini hawana furaha. Niko na mzee Malinyi hapa. Mzee, salamu alaykum.
Salama kabisa kwako.
Safi, kwema.
Kwema kabisa ise.
Tupo tena hapa mjini bwana.
Ni kweli kabisa Magomeni. Maeneo niliyokulia, yaani maeneo yangu.
Maeneo yako haya.
Yaani maeneo yangu hapa anajulikana mimi kutoka kabisa kabisa pale katikati ya Mshibaka, katikati ya kupita Idrisa, Kionga, yote hapo ni mwenyeji zaidi.
Kipindi cha miaka 18 19. Ndio. Ndio mwenyeji hapa. Bwana mzee Malinyi, jana mmeshinda, lakini nasikia kelele wanasema mmeshinda lakini hamna furaha.
Kweli penye nyeupe tunasema nyeupe na penye nyeusi tunasema nyeusi. Kweli jana tumeshinda, lakini timu haikucheza katika performance nzuri. Sawa sawa, mashabiki na wapenzi tumeshangaa kwa nini timu imecheza chini ya kiwango namna ile. Sawa sawa, ima pengine wamepewa mazoezi magumu, inawezekana, ama pengine mwalimu wa viungo hatoshi, inawezekana hilo.
Kwa hiyo wewe unavyohisi moja kwa moja ni mwalimu wa viungo na hukumiwe, kwa sababu hata fitness level ya wachezaji wenu ilikuwa ya goigoi sana.
Kabisa mimi nafikiri hilo la kuliangalia, kwa sababu mwalimu wa viungo alishawahi kufundisha Yanga yule alikuwa kazi. Sawa, amekuja kwetu. Kwa hiyo tuna haja kama benchi la ufundi linafanyiwa ukarabati, basi na wengine wafanyiwe ukarabati waliobaki ili ligi tumshutumu, kwa sababu timu tunataka hiyo na performance.
Mnamshutumu.
Timu umeiona jana, wachezaji wanacheza wanakuwa wamechoka. Sasa hata tuelewi, pengine amezidisha na dozi au amepunguza dozi, matokeo yake yanakuwa yale. Kwa hiyo hata tumeshinda, lakini tulikuwa tunasema watu tumelala na vidonge vya usingizi, maana mawazo kama ndio ile kweli tunakwenda kwenye makundi tutafika mbali.
Mtatoboa kweli kuvuka hapo?
Simba tuliyoizoea sisi ni Simba ya kazi, Simba ya kucheza mpira. Sawa. Kwa hiyo mimi nafikiri mwalimu atakayekuja ataona haya mapungufu atayafanyia kazi.
Ndio.
Tunataka kuiona Simba ambayo ile inayocheza mpira wa kisasa, Simba inayocheza mpira kwa nguvu, sio sisi ndio tuombe mpira kwisha
Simba ya maziwa na asali.
kabisa. Ndio hiyo tunaitarajia kwa usajili huu.
Itoshe kusema kwamba kauli yenu ya kwa Mkapa hatoki mtu mnaistopisha kwa muda mpaka mtakapojipata.
Hapana, kwa Mkapa atoke mtu, ataendelea kuwa atoke mtu. Tumeona jana hajatoka mtu.
Lakini si mmedraw.
Japo sawa, japo tumedraw, lakini katoka yeye. Si tumetoka, katoka yeye.
Kumbe ina maana kubwa hiyo.
Tumecheza kwa Mkapa. Katoka yeye. Sisi tumeendelea. Sawa.
Ndio.
Na nafikiri tu kwa sababu ya experience, Simba ni timu kubwa. Sawa sawa, Simba ni timu kubwa Afrika. Unapozungumza katika vilabu vikubwa Afrika, katika vilabu 10 bora, Simba mojawapo iko nafasi ya 5. Sawa sawa. Kama ingelikuwa ile mechi amecheza Mtibwa au fitness tuliokuwa nayo jana ingekuwa nayo Singida, alikuwa anatolewa. Alikuwa anatolewa. Lakini kwa sababu Simba ni kubwa, tulicheza kimkakati sana. Kimkakati na jina letu kwa sababu ya kuogopewa, kwa sisi ni wakubwa. Mwenyezi Mungu ametujalia tumepita. Kwa hiyo tuliomba benchi la ufundi, mwalimu atakayekuja mpya, sawa sawa. Kama kuna maboresho mengine yaendelee kufanyika, sawa sawa.
Ndio.
Yaendelee kufanyika ili Simba tuweze kucheza vizuri, tuweze kujipata vizuri.
Lawama na kelele zilikuwa zikisikika sana kwa namba 10 wenu Jean Charles Ahoua kutokana na kukosa nafasi nyingi za wazi. Pengine mmemmisi Chama, mnaona huwa hafiki moja kwa moja, mnahitaji mbadala wake.
Swala la Chama alishaondoka Simba, kacheza Yanga, sasa yuko Singida. Tukizungumzia Chama tutakuwa tunapoteza muda. Zama za Chama zimekwisha. Hizi hapa ni zama za Ahoua, na zama za Ahoua tunasema bado hazitoshi, kwa sababu nisikilize, kwa sababu jana amepata nafasi mbili za wazi kabisa, kinaleta utoto, analeta utoto.
Ndio huyo anawaangusha. Yeye na goli.
Nafasi ilikuwa ni mechi ya maamuzi, kwa sababu kama zile nafasi mbili ndio angefunga ule mpira tungeona sisi tunacheza si mpira vizuri, sawa, kwa sababu wale Gaborone walikuja na targets karibu ni mbili au tatu.
Gaborone.
Target ya kwanza, Gaborone ni timu ndogo Afrika, yeye hata akipoteza hana shida.
Ndio.
Kwa hiyo wamekuja kucheza hawana pressure.
Ndio maana akafunguka.
Target ya pili wao walikuja wanafunguka. Kwa hiyo kwa kufunguka wakawa wanaswitch haraka ili waweze kutufunga goli la mapema. Bahati nzuri tukaanza kuwafunga sisi. Sawa sawa. Lakini kama tungeanza kufunga sisi, shughuli ingekuwa nyingine. Lakini ingekuwa mambo ya John Galaxy.
Ingekuwa nyingine. Kumbe mngeondoshwa.
Kabisa kwa mambo ya John Galaxy.
Sasa
Kitu tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeanza kushinda sisi. Pale kidogo ndipo tulipovunja matumaini yao. Japo wakawa wanakimbia wanafanyaje, lakini wale watoto walikuwa wanakimbia, sisi tukaonekana, yani sisi tukaonekana ndio Gaborone, Gaborone ndio kaonekana Simba.
Sasa itosha kusema kwamba huyu Jean Charles Ahoua ni utoto ama kiwango chake ndio kimeishia pale.
Sawa sawa. Habadiliki. Mara nyingi unakuta japo hata anapofunga magoli, lakini mara nyingi anakuwa utoto. Kwanza saa nyingine anakuwa mchoyo, hatoi pasi kwenye vyumba. Sawa sawa, analeta utoto. Ile ni Simba. Huko pale unaipambania nembo, ufunge wewe, afunge nani, mnachotaka kupata matokeo. Wote mmekuja kufanya kazi ndani ya klabu ya Simba. Sawa sawa. Kwa hiyo tunasema kabisa namba 10 yake bado haitoshi. Tunataka tutafute namba 10 katili. Namba 10 katili. Viongozi, bodi ya wakurugenzi.
Lakini Fadlu aliwaambia msemaji,
Sawa, alituambia
mkamkanusha, mkaona kama huyu anatuzingua.
sio kutuzingua, pengine mistake ndogo zilizofanywa na viongozi kuto kuchukua mawazo ya kocha kuleta namba 10 katili. Sawa sawa.
Kama Faisal vile.
Lakini nafikiri inshallah Mwenyezi Mungu huyu mkataba wake ukiisha, mimi nafikiri ataletwa, kwa sababu pengine waliogopa kuleta mwingine na huyu mkataba kumvunjia, pengine ingekuwa pesa kubwa zaidi.
Ndio.
Tuendelee naye tuone mpaka mwisho, pengine anaweza kujirekebisha msimu, lakini kama ataendelea na vitu kama hivyo kitoto, sawa sawa, upate nafasi gani zaidi zile mbili? Unataka upate nafasi zipi?
Ndio.
Goli liko wazi, unapiga juu. Mpira uko hapo, unajua baada ya kufunga unafanya vile. Sasa nafasi kama zile kwa mashindano kama yale umepata na Al Ahly, utapata tena zile. Unacheza na Al Ahly unapata nafasi zile. Alafu hujamfunga hapa, unategemea nini?
Upate tena.
Unategemea nini? Na wakati wewe ni mtu wa mashindano.
Kwa hiyo kwa kifupi pia wewe Simba imekukatisha tamaa, huoni kama mtafika tena robo finali?
Yeah. Kulikatisha tamaa hapana. Timu huwa inabadilika. Timu inabadilika. Kwa sababu kama unavyoona anakuja mwalimu mpya. Nafikiri kama sio leo kesho tutatangaziwa mwalimu mpya nafikiri. Nafikiri viongozi wako kazini. Kwa sababu Hemed Morocco alikuwa ni kocha wa mechi moja tu ya jana. Nafikiri ndo amekaa hapa kwa sababu ni kocha wa timu ya taifa. Nafikiri viongozi wako kwenye mchakato wa kuchakata usaili wa makocha walioleta maombi yao. Sawa. Mimi nafikiri mwalimu atapitia video sawa sawa, na kama pengine walimu ambao walioleta usaili wote nafikiri watakuwa wameiangalia mechi tuliocheza na Gaborone kule nyumbani kwao, hii tuliocheza ligi na tuliocheza hapa, ili anapokuja mwalimu anajua aanzie wapi aishie wapi.
Aishie wapi? Kiwango cha Morris Abraham jana kimekuwa gumzo pia. Mnahisi kwamba huyu anafaa kuswichiwa akapelekwa namba 10 inama anacheza jana cha za wapi?
Kweli Mosi ni mzuri, mtoto ni mzuri, kwa sababu tumeona alipokuwa ameisaidia timu pale katikati kukaa na mipira, kusogeza mipira, kwa sababu hata ile penalty amesababisha yeye. Sawa sawa. Kwa hiyo hata Jean Charles Ahoua anatakiwa achangamke vile, aache ule slow. Sawa sawa, aache ule slow. Kama zile nafasi angepata yule Morris zile mbili, mimi nafikiri mtoto wa Kitanzania tulikuwa tunaongea mengine.
Oh Jan. Kama Morris angepata zile nafasi.
Zile nafasi mimi nafikiri kabisa kwa ajili, japo sijamuona sana wengine, kama zile angepata kwa ajili ya uchezaji alikuwa anacheza, mimi nafikiri angewahukumu hapo. Hata moja angewahukumu.
Hata kwa hiyo itoshe kusema kwamba huyu Morris Abraham ndio star mpya anayekuja
Mpira ungekuwa rahisi kabisa. Ya ni star mpya, sio kwa Simba tu, kwa taifa zima la Tanzania.
kwa taifa.
Hata wale wanaocheza kule, hata wale wanaocheza timu ya taifa wajiangalie. Moses Abraham anakuja kuchukua jina, anakuja kuchukua jina, anakuja kulisi namba ya Samatta, anakuja kulisi namba ya Mbwana Samatta.
Anachukua nafasi zao. Namba ya Samatta.
Mimi nilifikiria pengine kwa sababu nilikuwa sijamuona miaka ya nyuma, sijamuona uchezaji wake, lakini aliponiambia kwamba Mbwana Samatta ndio alionieleza nije nisajiliwe Simba wakati natoka Ulaya, namshukuru sana. Kumbe Mbwana Samatta aliona kitu, aliona kitu. Sawa sawa, aliona kipaji hichi kikienda vilabu vingine hivi, au sio kina utopolo, tutaenda kuua kipaji cha taifa. Piwa kipaji cha taifa ni kupeleke Simba ili kipaji kiinuke na pengine arudi na Ulaya, yeye awe Samatta. Baada ya Samatta kustaafu anakuja kuchukua nafasi yake. Mtoto bolo inatembea chini, mtoto anajua.
Kocha ambaye anazungumzwa ni yule ambaye alifundisha Ahly na pamoja na Orlando Pirates. Yanga anakuambia tushamfungaga sana afu wenyewe mnamtaka.
Kumfunga kamfunga wapi? Orlando Pirates, Orlando Pirates na Yanga amecheza lini?
Wenyewe ndio wanasema hivyo.
Orlando Pirates na Orlando Pirates, Orlando Pirates na Yanga wamecheza lini? Al Ahly iliyokuja hapa sio kocha, sio yule. Kocha aliyokuja yule aliyofukuzwa ndio akaenda yule. Kwa sababu ndio alomsajili baada ya kucha mashindano yale.
Na huyu hajakaa pale Ahly akatimuliwa.
Sawa. Huyu amekwenda baada ya mashindano haya yaliyokwisha, yaliyopita, anatoka Orlando na kwenda kule. Yanga kacheza na ile.
Au wanatafuta kimdomo mdomo na kelele.
Nasema hivi, sawa, kimdomo mdomo sawa. Tunajua hata msemaji wao Ally Kamwe, kimdomo mdomo kimekuwa kikubwa. Tunamuelewa mtu wa mipasho. Mtoto mtu wa mipasho. Hata kama la kwake la nyumbani kalitangaza hadharani mapema, nimefanywa hivi. Sasa tumshangai.
Lakini pia watu wa Yanga wanasema mlikuwa mnawasema wao hawachezi vizuri. Vipi nyinyi kwenye soka ambao mmecheza jana? Mbona nyinyi ndio vile vile tu butua butua?
Mpira ni kushinda. Mpira ni kushinda. Mfalme wa soka duniani Pele alikuwa anasema hivi kwenye mpira, Ndani ya dakika 90 ni matokeo. Tumepata matokeo, tunashukuru. Swala la jana la kucheza vibaya jana chini ya performance tunalisahau, tunaangalia mbele, tunaangalia mechi zinazokuja.
Mbona wenzenu mnawasema sasa, kumbe hayo mnayajua.
Tunachosema wao kwa sababu wao wanajigamba sana kwamba wao wana performance, wao wana timu ina muunganiko, wao wako vizuri. Lakini kumbe ni wao wanajitafuta.
Kumbe
Na wao wanajitafuta. Kwa mfano sisi tumecheza, wao wamecheza timu ya Angola, Boda Boda Star. Ile timu ni Boda Boda Star. Yaani kwa timu kubwa kama ya Yanga huwezi kujisifia kucheza na Boda Boda Star.
inacheza klabu bingwa hiyo.
Ile ni Boda Boda Star. Unacheza na Boda Boda Star unajisifia. Unacheza Boda Boda Star unajisifia. Sawa, amekuja amecheza na Pamba. Sawa. Sisi tukatulia. Tunakuja juzi siku kucheza na Fountain Gate, anasema mmepiga bomu mchwale. Yeye kapiga wapi? Kapiga mtaani tunatembea. Pamba na uhai gani?
Wanasema wale walikuwa hawajatimia.
Hakuna kaja timu wamecheza ngapi? Kwani sheria ya mpira kiwanjani timu ndio ichezeshwe wachezaji ngapi? Upanga wachezaji ngapi waingie kiwanjani?
Wana saba watimie.
Kiwanjani na wale walicheza saba, wale walicheza ngapi?
11.
Hakucheza 11.
Timia.
Wa saba wa kwamba kufanya sabu.
Hesabu zilikuwa mbili tu.
Hizo ndio sabu hizo. Sabu sio lazima ufanye 5 au 6. Inategemea kwenye timu yako. Unaweza ukawa na wachezaji wengi kwenye benchi, lakini bado wachezaji waliokuwa kiwanjani wakakuridhisha. Sawa? Ukabadilisha sababu moja inatosha kwamba wale watu waendelee. Kwa sababu saba, kocha wengi duniani wanasema sabu ni mchezo kama wa kamari. Sabu inaweza kukusaidia, sabu inaweza isikusaidie. Ukajuta kwa nini ulifanya sabu.
Mzee Maliji, Morocco apewe timu. Morocco apewe timu.
Morocco hatuwezi kumpa timu kwa sababu Morocco ni kocha wa timu ya taifa. Sawa, mwajiri wake sidhani.
Mnaweza mkamchukua.
Mwajiri wake sidhani kama atamruhusu. Mwajiri wake sidhani kama atamruhusu. Mimi nafikiria nasema hivi, mwajiri wake TFF, TFF na serikali.
Yeye Yesu anaangalia pesa bwana.
Sawa sawa, baraza la michezo, wizara ya michezo hawezi kumruhusu kwa sababu tunasema ni kocha wa Kitanzania na ndiye kocha wa kwanza ambaye ameipa mafanikio kwa kocha wa Kitanzania kwenye timu ya taifa. Sawa sawa, anaandika historia ya timu kuifikisha global final kwenye mashindano makubwa kama yale. Kocha wa kwanza mzawa. Hata tukimtaka mzee Ferguson anaweza kaja kufundisha. Hata tukimtaka Mourinho anaweza kaja kufundisha. Mimi nafikiri tusubiri kwamba leo au kesho au kesho kutwa tutangazwe bonge la kocha katika hao makocha wawili ambao wako kwenye tetesi, kama sio Madagascar au Oliveira. Bolu itatembea.
Wewe unamtaka yupi, Rivero au Madagascar?
Mimi kwa mtazamo wangu mkubwa, kama tungempata yule kocha wa Madagascar ningefurahi sana, kwa sababu tumeona juzi mpira wake anaofundisha, mpira wa kisasa, mpira wa nguvu, mpira wa kukimbia, mpira wa kumswichi mtu, wa kumlazimisha hata kama kakaa nyuma afunguke, atafunguka.
Shukrani sana Mzee Maliji.
Asante sana.